Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV? As I told you all day tunakuwa tunakutana hapa kwa ajili ya zile exclusive interview. Bwana, pembeni yangu hapa niko na mashehe. Kama tunavyojua sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu kabisa Ramadhan. Niko na Sheikh Suma Lee hapa, pia nipo na Zungu ambaye ni dancer wa Diamond. Tutaenda kujua mengi sana. Shehe, asalamu alaykum kwanza.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naona uko na kijana wako Zungu. Zungu, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Kama kaa. Yaani kitu ambacho najiuliza au ninachofurahi zaidi kwamba Zungu yupo kwenye kiwanda hichi kumbe kitambo, ambapo yupo na ma legend kama wewe wa Kongo kwenye muziki.
Zungu.
Yeah.
Huyu mimi namjua kama namuitaga Habib Salum. Salim. Salim aka Zungu.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye yuko muda mwingi sana katika hii game.
Okay, katika interview yako ambayo ulifanya pale Wasafi FM, tulisikia kuna story ambayo ulipia ukamuhusisha Zungu, ndo watu wakajiuliza kwamba Zungu tangia kipindi hiko alikuwepo, alikuwa anafanya kazi na msanii, ukiangalia na kipindi hiko mkubwa Somalia.
Zungu, sikiliza ngombe. Katika vijana ambao walikuwa na uvumilivu, wana subira, yani vijana wa kwangu walikuwa na Zungu niko naye muda mwingi sana. Kuna muda nilikopo naye, kuna muda akatoka. Yani nikamweka pembeni. Unaona? Alafu kaja tena nikamchukua tena. Mimi mpaka naacha mziki, yani nizungumze kama Zungu kama Zungu. Nawaambia sasa hivi mpo free, nendeni mkafanye kazi na msanii yoyote. Kwa sababu nyinyi mna vipaji na mnajulikana, hamtokosa kazi nzuri. Unaona, kwa sababu mimi nilikopo sifanye mazoezi, lakini mimi nilikopo kila siku naenda kuwasimamia wao wafanye mazoezi. Bichi, mtoni kule bichi, wapi, yani unawasimamia wanafanya mazoezi kila siku.
Kitu ambacho kwa nakipenda kutoka kwa Zungu kipindi hiko.
Yani tangia kipindi hicho Zungu hajulikani sana, yeye mwenyewe anajua. Yani mwili hajapata tangia kipindi hicho. Lakini pia kingine, yani kwamba nilichokopo ni najitahidi kuwa nao karibu, kwa sababu wale vijana wangu wote walikuwa tunafanya ibada. Lakini Zungu alikuwa ametushinda katika ibada. Sijui unanielewa? Zungu alikuwa anapata rakaa 5 tukienda mikoani katika show. Sijui unanielewa? Muda wa swala tunaenda kuswali. Wengine wanakuta anakataa, lakini mimi na Zungu tunaamka tunaenda kuswali. Yaani kitu ambacho kikawa mimi hapa sasa nikisafiri kwenda mikoani na kuani ndo naswali sana kushinda hata nikiwa mjini.
Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah, sababu ya kampani yake sometimes.
Kwa sababu ya kampani kwamba brother vipi? Amka bwana show show swala swala. Yaani yeye ndio alionianzishia mfumo huo huyu. Show show, yani mimi nasema kwamba kazi kazi swala swala niliipata kwake yeye. Zungwe.
Safari yao ya kwenda
Kwa Kigoma. Bwana sikiliza, kazi kazi, ibada ibada. Show show kunaga kunaga, swala swala. Twenzetu tukaswali brother.
alivyoingia kwa Diamond, ulipataga nafasi labda kukutana naye kipindi hiko maisha?
Nilikutana naye, unakumbuka? Nilikutana, muulize mwenyewe, nilipokutana naye mlangoni ofisi kipindi ziko Sinza. Neno la kwanza nilikwambia nini?
Aliniuliza bado na swali.
Swali la kwanza kwa sababu una swali?
Naam.
Lakini maisha yalikuwa yanaendelea vile vile au?
Nimekutana naye Sinza. Usiku nimeenda hapa Sinza, nilikuwa namfuata Babtale nadhani, au nilikuwa namfuata Diamond nadhani. Kuna mazungumzo tuzungumze kipindi ofisi iko Sinza. Mimi nilipofika tu nikakutana na huyu mlangoni. Hilo ndo swali la kwanza alilomuuliza, una swali? Akanambia brother na swali, lakini nikamwambia sikiliza wewe uswali. Si unanielewa? Lakini nikamwambia tumwachie Mungu, atukupata mimi naye muda mwingi kuongea. Lakini nikamwambia mdogo wangu utafeli. Fanya huu muziki alafu usimtie madhambi bosi wako, kwa sababu wewe unatakiwa uwe una swali. Ndio mfumo tulikopo tukiishi mimi na wewe. Ni huyu. Kwa hiyo mimi ni vitu ninavyozungumza, sio kwamba nazungumza unaona tunalopoka, hey, napiga makelele tu, hey, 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 lakini vina ukweli ndani yake. Huu ndo mfumo ambao walikuwa wanaishi na ndo mfumo ambao mimi napenda wao wanafanya kazi zao alafu wanaingia kwenye ibada kama kawaida. Hili mimi mwenyewe nilijifunza kupitia Zungu kipindi stage show wangu. Na ndo maana ilifika muda Zungu alikopo stage show wa Tunda Man. Mimi nikamtafuta, kuna kijana wangu mmoja Seki, nikamwambia nitafutie Zungu. Nikamkataza, nikamwambia acha kule unapokwenda. Kwa sababu sasa kule kwa Tunda Man walikopo wanaishi vizuri, wanapata kila kitu. Lakini yeye mwenyewe kama yeye alikuwepo tu, yani kama yani sijui alikuwa anaishi mfumo gani ambao mimi nikikutana naye simuelewi. Tuongee kiushabiki au
Maisha yalikuwa ya klabu sana, ya mziki sana. Kwa hiyo yale kanipelekea hata sometime naweza nikatoka hivi klabu hivi, ukirudi saa 10, unalala tu alfajiri na kukosa.
Utakuja unaamka saa 10 adhuhuri ishakukosa alasiri.
Yaani huu ni ukweli.
Kwa kulikuwa na changamoto nyingi sana za kunifanya nirudi katika njia ambayo
Nikamwambia bwana, huwezi kuishi na lifestyle yako nilokuacha nayo, huwezi kuishi na Tunda Man, ondoka. Mimi ndo yani mimi nilimtafuta nikamwambia ondoka. Mimi kipindi hiko niko nje ya muziki. Lakini niko nje ya muziki, hawa ni vijana wangu mpaka kesho wanakuja kuchukua ushauri kwangu mimi. Kwa Seki akamtafuta, akamchukua, akamleta. Mpaka picha ninayo siku ambayo alokuja tunaongea nyumbani. Akamtafuta akamwambia brother Suma nakutafuta. Yeye mwenyewe akamwambia bwana twende. Kaenda nikamwambia sikiliza, yani tukiachana hapa wewe fanya harakati zingine, tafuta maisha mengine. Kama amekushinda kimziki tafuta maisha mengine, angalia maisha mengine. Lakini sio mziki unaofanya na una yani kwamba maisha mziki wa kuishi na Tunda Man bado, kwa sababu Tunda Man tayari ana maisha yake, alafu wewe unatakiwa uwe na maisha yako.
Sawa, sasa hivi ipo kwa Diamond. Je, hizo swala zinaendelea Zungu?
zinaendelea.
Kweli? Zinaendelea kama kawaida?
Zinaendelea kabisa, zinaendelea kama
Wewe unamjua Zungu. Kwa hiyo unavyomuona hapa vipi Shehe?
Mimi ninavyomuona sio mimi sio mkaguzi wa swala kusema najua huyu anafanya hichi anafanya hichi. Hilo ni swala la Mungu.
Kwa muonekano.
Yaani hilo ni swala la Mungu. Allah mwenyewe ndo mwenye kujua. Mimi sio mkaguzi wa kukagua watu swala. Swala ni baina wewe na Allah. Sijui unanielewa? Kwa sababu hawa vijana wangu kuna wakiwa katika mfumo wa maisha fulani na kuwa mimi lazima niwakumbushe. Kwa yeye kama kasema anaendelea na swala, Mwenyezi Mungu amsimamishe. Aendelee kumdumisha katika hizo. Kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho nilichofurahi kitu kimoja. Kama wao kuipenda kazi yao alafu bado kuendelea kuambatana na swala. Sijui unanielewa? Kwa sababu muda mwingi mimi nakuwa saa nyingine ananiuliza maswali ya dini katika internet. Bana kuna swala hili na hili na hili, mimi nafanyaje? Unaona? Namwambia wewe fanya hivi. Kwa ile mimi inanipa imani kwamba yeye anaendelea.
Naomba nikuulize
Kama aendelei anatuongopea sisi na anamuongopea yeye mwenyewe, nafsi yake anajiongopea. Kama anaendelea, kama anaswali kweli, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishe katika ibada zake.
basi hapo hapo.
Lakini hii ni ukweli kabisa. Mimi mwenyewe nilivyokopo naimba, nilikopo na swali, alafu narudi tena katika yani kwamba swala swala show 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 show, nilipata mfumo kupitia huyu.
Swala.
Yeye ndio alikuwa ananiambia brother, tuwe tunafanya na ibada. Haya mambo tunayofanya sana makubwa sana. Alafu sio uwezo wetu unajua. Mpaka mimi nakutana na wewe brother, yani unajua tutaishi vipi? Kwa hiyo tuwe tunafanya na ibada. Mimi mwenyewe leo nililichukua hilo neno kwa Zungu. Lakini kipindi kile na swali na nini naona kweli bwana. Swali lakini alikuwa alikuingia ile
Sasa hapo hapo mimi naomba nishikilie. Hivi kwenye dini ya Kiislamu wanasema kama ukipata mtoto na mzazi mwenza ambaye kabla hamjaoana inakuwaje mtoto inakuwa
kwenye dini hiyo, si kumbe inajulikana mtoto kwamba sio wa baba na kwa mama. Alafu yani hiyo swala sio la kulishangilia sana kwa sababu yale ni madhambi. Alafu ule mtoto anakuwa hana makosa yoyote ujue. Si unaelewa?
Zungu ana mtoto lakini.
Ana mtoto, kama ana mtoto hayo na maswala ambayo yeye mwenyewe atakuwa ameshafanya istighfari, ameshajutia. Huwezi kujua.
Hivi yule mzazi mwenzako mmeshaoana tayari Zungu?
tulioana baada ya mimba nakumbuka.
Bado mpo pamoja lakini.
Sasa hivi hatupo pamoja.
Kuna tatizo gani tena hapo?
Kuna mushkeli tu ya kifamilia.
Unaweza kumsikiliza Zungu, kumbe Zungu ndo akawa mkorofi. Alafu mtoto wa watu kwa sababu ajue anakutana na kamera lini zenu. Akawa anapana na anaweweseka, tunamtia katika yani ile
Maana nimeongea hapa mbele ya kaka.
kukaa kuanza kumzungumzia mwanamke ambaye wewe ulikuwa unadili naye, mlikutana mjapeleka kamera, mmeachana mnakimbilia kamera, uanze kuzungumza matatizo ya mwenzako ili uaminike wewe. Alafu yule yeye hana time ya kupata kamera. Kwa hiyo unazidi kumchanganya tu yule. Kwa nini unakuwa usiaache ya mama?
Kwa nini ili move hiyo place kutoka kwenye mziki wa kawaida duniani kuja kwenye kaswida?
Sasa ndo hicho ndo cha msingi cha kuniuliza muda mwingi, lakini watu kwa sababu mimi mwenyewe pia nayo nakuwa nazungumza tu basi, lakini watu tunaozungumza nyuma hatakiwi mimi nizungumze. Ushafahamu eh? Kaswida tumetoa kaswida kwa sababu watu wasikilize kaswida, wapate kunisikiliza katika ujio wangu wa kaswida, wapate kuzisikiliza kaswida kama wanavyopata nafasi, kama wanavyosikiliza nyimbo zingine. Kwa unahitaji support sana ya nyinyi watu wa mitandao katika majambo yangu ya kaswida. Ikifika muda nitoe tu kaswida, alafu mwanangu Watu waipokee tu yani. Views zifike milioni ngapi, milioni 5, milioni 1 kwa siku, sijui hivi na hivi katika akaunti zetu, yani kwamba mfumo kwamba watu wawe wanasikiliza kaswida. Sababu mimi nilishawasikilizisha watu vitu vya ovu. Kwa sasa hivi nahitaji kuwasikilizisha watu vitu ambavyo vizuri, venye muonekano, venye kusikilizika, na ukisikiliza unapata thawabu.
Mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi yamekuwa mazuri tu, mimi naona alhamdulillah rabbil alamin. Mapokezi yamekuwa mazuri na kaswida zinaenda vizuri na maisha yanaendelea kwenda.
Tumeona katika mambo ya music huko Bongo Flava, muziki wa duniani ambao sasa hivi haufanyi, kuna ile style ya kutoa ni inaitwa EP ya ambayo inafanya uwepesi kidogo wa kusambaza ngoma zako ku trend. Tutegemea labda EP ya Qaswida wewe muziki ambao unaofanya sasa hivi Brother SUMA LEE?
Hii pia kaswida ni nini? Mimi sielewi mambo haya. Mimi nimeshatoa kaswida, wewe unachotakiwa usikilize, nikitoa video uitazame. Mimi ukiniambia habari ya EP, sasa ukinipeleka kaswida zangu kama Kibongo Flava, nitakuwa siwezi kuelewa.
Nimeongelea ni mfumo ambao unatumika, ni mpya, EP unaitwa, ambao kama ni albamu lakini inakuwa si albamu.
Hayo mimi sielewi. Mimi nitatoa tu kaswida kila siku, nitarekodi, nitakaa, nitatoa, nitaimba ujumbe huu nitatoa. Kwa hiyo mimi nakuwa sielewi akiniuliza hiyo EP ni mimi hata kirefu chake sielewi. Sijui, sipo katika dunia hiyo. Kwa hiyo shehe utanifundisha nadhani nijue EP nini baadaye nje ya kamera.
Kuna watu ambao
Nipate darasa la kufundishwa na BonaTV kujua kwamba kuhusu EP, na sisi tuwafundishe kuhusu biashara zetu tunazozifanya.
kwenye interview ulionekana ukisema wasanii ambao unatamani waoe.
Na sisi wanatamani kwamba mfumo unavyoenda kila mtu anatakiwa aoe, hata wewe uoe. Si unaelewa? Yaani mfumo ni kuepukana na zinaa. Si unaelewa? Zinaa zinapokuwa nyingi ndani ya dunia, mabalaa yanaongezeka. Mfumo kupunguza zinaa, watu kuingia katika mambo ya halali. Sio kwamba fulani natamani, yani akisasa nikishatamani akishaoa kwamba anatakiwa watu wakumbushe. Sisi tupo kwa ajili ya kukumbusha watu, sio kuchekesha na kufurahisha. Ushafahamu? Kwa hata wewe unatakiwa kwamba uoe, sio kwamba hujafika, kwa sababu ukisema hujafika kiwango cha kuoa, basi pia mboni sasa hivi unakojoa kojoa ovyo. Funga zipo mzee.
Haya bwana, hayo ni maneno kutoka kwa Sheikh SUMA LEE. Mimi nadhani tumalizie hapo kwa leo. Hii ni BonaTV. I think next time.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.